Bongo Trendy TV.
Napenda kutambua uwepo wa Principal Marketer T-Pesa Bi Dorothy Rio, mkurugenzi wa Kwetu ni Kwetu Foundation, alafu mkurugenzi wa kampuni ya Afridiam, mkurugenzi mwenzangu mwenza, mkurugenzi wa Voice of Women Organization, Mheshimiwa Diwani wa Kawe ndugu Mute Rwakatare. Napenda kutambua uwepo wangu mimi hapa, wafanyakazi wa T-Pesa na TTCL Corporation. Tunarudi kwenye serikali, napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Mwenyekiti wa serikali yangu ya mtaa Mbezi Beach B, Madam, naomba upunge mkono. Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, wawakilishi kama wapo, napenda kutambua uwepo wenu, na vile vile kuna wana UVCCM wenzangu wapo, wafanyakazi wenzetu wa Kwetu ni Kwetu Foundation, wafanyakazi wa Afridiam Limited Company, na wafanyakazi wa Voice of Women Organization. Na mwisho kabisa, kwenu nyinyi wanahabari, kwanza nawashukuru sana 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 kwa kuja. Mbona msemi asante? Okay, habarini za mchana. Tunawashukuru kwa namna ya kipekee kwa kuweza kujumuika nasi katika tukio letu la leo tarehe 8 mwezi wa 7 2021, uzinduzi wa Baby Madaha Charity Tour kwa udhamini wa kampuni ya T-Pesa. Tunatambua kuwa majukumu mengi sana ya kujenga taifa yanawabana, lakini mmeamua kutoa kipaumbele juu ya jambo hili. Ndugu waalikwa, Voice of Women Organization ni shirika lisilo la kiserikali kwa maana ya NGO yenye makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Mbezi Beach B. Limesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali Act namba 24 ya mwaka 2002 kwa namba za usajili 00 NGO stroke R stroke 029 chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto. Shirika linajishughulisha na shughuli za kijamii haswa makundi maalum ambayo ni wanawake, vijana, watoto na watu wenye ulemavu. Ndugu waalikwa, Baby Madaha Charity Tour kwa udhamini wa T-Pesa ni kampeni maalum iliyoanzishwa ili kuyafikia makundi maalum katika jamii ambayo ni wanawake, vijana, watoto na watu wenye ulemavu wanaoishi katika mazingira magumu ili kuhakikisha inawakomboa kifikra, kielimu, afya na kiuchumi. Ziara hii ama tour hii inatarajiwa kufanyika Tanzania nzima na mikoa tutakayoanza nayo ni Mbeya, Iringa, Morogoro, Pwani na Dar es Salaam, chini ya udhamini mkubwa kutoka kwenye kampuni ya kizalendo inayowajali watumiaji wake na yenye gharama nafuu na salama, T-Pesa. Ndugu alika, kupitia Baby Madaha Charity Tour, sisi kama washiriki tutatembelea na kutoa misaada kwa vituo mbalimbali vya kulelea watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu. Pia wanachama wa Voice of Women Organization pamoja na wajasiriamali wadogo wadogo na wakubwa pia watapata elimu juu ya mfumo wetu kutoka Voice of Women ambao unahusisha na biashara chapchap. Wataunganishwa na huduma ya T-Pesa. Hivyo basi sisi kama shirika tumepata kampuni sahihi katika kampeni hii kurudisha tabasamu lililopotea kwa makundi yote tunayoenda kuyafikia. Mwisho, ndugu waalikwa, kwa mara nyingine napenda kushukuru uongozi mzima wa T-Pesa wakiongozwa na mkurugenzi wa kampuni ya T-Pesa, na pia nawashukuru wageni wote waalikwa kwa kuweza kufika. Asanteni kwa kunisikiliza. T-Pesa ni nafuu na salama. Nadhani tumemaliza segment yetu ya kwanza kwa sababu leo tuna surprise tu. So tafadhali tunaomba tuzime simu. Kama mnavyoona ni hivi, this is Baby Madaha Charity Tour na T-Pesa. Ni shughuli ya kijamii ambayo tunaenda kuifanya kwa udhamini mkubwa wa T-Pesa.
Na T-Pesa wameonelea umuhimu wa kuleta mabadiliko chanya kwa jamii, kwa maana kwamba tunaenda kugusa watu wa aina zote kutokana na T-Pesa kuwa na tozo yenye gharama nafuu, gharama ambayo kila mwananchi wa Kitanzania anaweza kuimudu. Kama ni wakala wamepata bahati ya kupata kwamba wanapata faida ya zaidi ya 50%. Sasa kwa nini isiwe T-Pesa? Kwa hiyo hatuendi kugusa matajiri tu, tunaenda kugusa hadi wale watu wa hali ya chini. Tutatembelea hospitali zote za serikali ambazo ndo kwanza zinaanza, pengine wana shida ya mashuka, wana shida na hivi. Tutembelea vituo vya watoto yatima na pia kuwaona wajasiriamali wadogo ambao walikuwa hawawezi kujimudu wao wenyewe, kuwatafutia makampuni kupitia mfumo huu wa biashara chapchap ili waweze kufanya biashara zao kwa ufanisi na kwa unafuu zaidi.
Na mimi hapa nipo hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa T-Pesa, naitwa Dorothy Rio, ni Principal Marketing. Napenda tena kutambua uwepo wa wanahabari, wafanyakazi wenzangu wa T-Pesa na TTCL Corporation. Habarini za mchana tena. Awali ya yote, naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu, ni mwingi wa rehema, ametufikisha hapa sote tukiwa na afya njema. Nashukuru sana wote kwa kufika kwenye hili kusudi la tukio letu ambayo tunashirikiana na shirika la mawasiliano Tanzania TTCL kupitia kampuni tanzu ya T-Pesa inaenda kuwa mdhamini mkuu wa Baby Madaha Charity Tour 2021. T-Pesa ni kampuni inayotoa huduma za fedha kimtandao kupitia simu za mkononi, ambapo unaweza kupokea pesa na kutuma pesa, kufanya malipo ya serikali, pia kutuma na kupokea pesa na kulipa bili na vingine. Ndugu waalikwa, napenda kutumia fursa hii ya kipekee kupongeza uongozi wa Voice of Women Organization na meneja Baby Madaha kwa kuandaa charity tour hii na kuridhia kushirikiana na T-Pesa katika kufanikisha tukio hili kubwa. Aidha, nimpongeze Baby Madaha kwa uthubutu wa kuanzisha tour hii. Hii ni ishara kuwa wanawake tunaweza.
Lakini pia nipende kuwashukuru viongozi wenzangu wa Voice of Women Organization, lakini partner wetu wa Kwetu ni Kwetu Foundation, lakini washukuru tena kampuni ya Afridium Limited ambao wako hapa, ndugu zetu hapa, na huyu ndo mkurugenzi pia wa Afridium na yupo na partner wake.
Na mimi niko hapa.
Lakini pia nipende kushukuru wadau wetu ambao wakuu ambao wametusupport kwenye Baby Madaha Charity Tour, T-Pesa, dada Doros hapa, safi sana.
Miss Doro.
Lakini bila kusahau kumshukuru pia mwenyekiti wa serikali za mtaa huu, tumekuwa naye tangu mwanzoni, tunasema jamani, tuchangishane tuanze tukafanye charity tour, tunasikia kuitwa, alitushirika mkono sana hadi kwenye mambo yetu ya kusaidia wajasiriamali. Mwenyekiti, naomba wasalimie kidogo. Asante. Lazima tuhusishe serikali kidogo, lakini nafikiri ni masuala kwa Mwenyezi Mungu. Lakini leo tubidi tuna diwani hapa, tuwe na mbunge wa Kawe, umeona, lakini jampendeza Mungu kwa pamoja nasi. Kwa hiyo mimi nisiende mbali sana, lakini kimsingi Voice of Women ni shirika kama la kijamii alivyosema mkurugenzi msaidizi hapa Baby Madaha. Kabla ya kuwa mkurugenzi alikuwa balozi wa Voice of Women, lakini kwa utendaji wake wa kazi na ambapo anajitoa kwa jamii, tukajadili kama uongozi kuona tumpe uongozi akawa mkurugenzi msaidizi. Ndivyo ambavyo naona nyumbani ni nyumbani. Sidhani kama kuna mwanaume ambaye hapa anajenga nyumba kwa mchepuko alafu anaacha kujenga nyumba nyumbani, si ndio jamani eh? Hata kama ana mchepuko lakini nyumbani ni nyumbani. Tukaona hapana, tuna haja ya kwenda nyumbani ambako ni T-Pesa, TTCL. Tukaona hapana, nyumbani kumenoga, ni kuzuri jamani, huku ndo tulikofunga nako ndoa. Kuna haja ya kuzungumza nao kwa sababu wote mioyo yetu ni mmoja, lakini tunafundishwa namna ya kuwa wazalendo. Tukasema jamani, tuna hiki kitu charity. Wao wakasema hapana, tunakipenda. Na Bibi Madaha ni mtu ambaye tunafahamu ameweza kujitolea muda mrefu sana, japo ilikuwa ni kimya kimya, sasa iwe official, kwanza awe balozi wa T-Pesa, lakini pia tuwashike mkono, tuwaguse jamii. Kwa hiyo unaona namna ambavyo hata ukikosa hela nyumbani mama atakuvumilia. Ndivyo ambavyo T-Pesa ni nafuu na salama sana, lakini ni tofauti na mitandao mingine, naamini hivyo kwa sababu T-Pesa ni serikali na serikali haiwezi kukuibia fedha yako kuhifadhi T-Pesa. Haiwezi kukukata makato ambayo itakuumiza mwananchi wake, kwa sababu inafanya kazi kusaidia serikali.
Na salama. T-Pesa mitano tena. Sasa hivi tuna surprise. Surprise ya kwanza ni kwamba tuna kitu kipya kinaitwa Kwetu ni Kwetu Foundation. Ni rafiki zetu ambao tunashirikiana nao kutoka Kongo na watakuwa hapa, wanatoka Kinshasa Kongo, na tutakuwa nao hapa kwa ushirikiano wa Voice of Women. Ni yale yale masuala ya kijamii. Kwa hiyo muhusika kutoka Kwetu ni Kwetu Foundation, katibu utaongea, ujitambulishe kwamba ni vipi Kwetu ni Kwetu, mmevutika vipi kufanya kazi na Baby Madaha kwenye Voice of Women. Karibu.
Asanteni sana, nawashukuru wote wa waandishi wa habari. Nahisi labda Kiswahili changu itakuwa tofauti, lakini Afrika ni moja. Sisi Kwetu ni Kwetu, mission ni moja, mission ni moja. Tuliamua kuunga Baby Madaha mkono ili tukamilishe mahitaji ya kijamii. Nahisi tunafahamu watu wengi wana shida mbalimbali ambaye Baby Madaha ametaja hapa, wakina mama, unakuta labda mjamzito akifika tarehe yake ya kujifungua labda hana uwezo. Kuna wengine pia akienda hospitali huku amejifungua lakini hana uwezo kutoka mpaka mtoto anakulia huko. Wengine pia wanazaa watoto lakini wale watoto hawapati elimu kutokana na
Mazingira magumu.
mazingira magumu ambayo wazazi wanapitia. Kwa hiyo sisi kutoka Kongo tuliona hiyo vision tunazo ya kusaidiana. Nahisi Tanzania na Kongo ni Wabantu, ni kitu kimoja na tunapendana. Ndio tuliamua tushikane mkono na Baby Madaha ili tukamilishe jambo ambazo tunazo. Kwa hiyo na waandishi wa habari tutawaomba nie pia muwe msaada kutokana na vision ambazo tunazo. Tukiwa labda tunatoa labda ujumbe hivi, mnaenda pia mnasambaza, ni mchango wenu rahisi, itatusaidia. Na pia kama pia mna uwezo labda ya kutuunga mkono ama kuunga Baby Madaha, tutawashukuru sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na pia nawakaribisha kwenye Kwetu ni Kwetu Foundation. Tufanye kazi kama mama amesema, kazi iendelee. Nawashukuru sana.
Okay. Kwa kuongezea, Kwetu ni Kwetu Foundation ni organization yetu pia, ni shirika lisilokuwa la kiserikali linalojiendesha bila faida, ambapo niko na partner wangu ambaye anaishi nchini Uingereza, Mr. Issa Nsombo. Kwa hiyo akaonelea vile ambavyo alikuwa ananiona kwenye Voice of Women, akaonelea kwa nini na mimi nisimuunge mkono. Kwa hiyo ilikuwa inaitwa Mwidevi, lakini sasa hivi inaitwa Kwetu ni Kwetu Foundation. Kwa hiyo tutakuwa nao sana hapa Tanzania katika kulisongesha gurudumu la kimaisha na jamii kwa ujumla. Okay. Nadhani kuna mtu yeyote ana swali kuhusiana na foundation yetu mpya Kwetu ni Kwetu? Hapana. Haya, tunakuja kwenye surprise ya tatu. Surprise ya tatu hapa ni kwamba
Exclusive Bongo Trendy TV.